Sia anafumbua amezirekodi ili aweze kusikiliza na baadaye aweze kuwa anafuatilia mwenyewe. Sia anashukuru na kumwambia kwamba hakuwaza kitu hicho, lakini nadhani kitamsaidia sana kwa kuwa bado anajiandaa na mtihani na anaamini kwamba swala la kufanya mtihani litafanikiwa. Ikawa hivyo kwa kipindi cha wiki kadhaa, anatumiwa notice, anatumiwa lecture. Nyumbani kwa Deo ikawa ni kama chuoni. Anaamka, anasoma, analala, anapika, anakula. Ikawa ni pika na kupakua na Deo. Ikiwa imepita karibia miezi mitatu, siku moja Sia ameamka asubuhi, Deo akiwa tayari anaoga kwa ajili ya kujiandaa kutoka. Simu ya Deo inaita, anamuita lakini inaonekana Deo hasikii. Anasema ngoja apokee. Jina la mpigaji inaonekana ni Mama Kevin. Anapokea simu, yule mwanamke anamuuliza we ni nani? Sia naye anamuuliza kwani we nani? Mwanamke anajitambulisha kama mke wa Deo. Sia anabaki kimya. Yule mwanamke anaendelea, mwambie Deo Kevin anaumwa, amekuwa akiniahidi sana kuhusu bima ya afya ya mtoto na sasa muda umefika. Mwambie anipigie ili nijue nini kimekwama. Sia anakata simu huku akili ikiwa iko mbali. Deo ana mke, ana mtoto, kwani hakuwahi kuniambia? Wakati Deo anatoka kuoga, Sia haoneshi uchangamfu. Anaona kwamba inawezekana kuna mambo yake anakumbuka kuhusiana na msala wake, kwa hiyo tutaongea jioni kwa sababu nina haraka sasa hivi. Anaondoka zake. Sia anapanga Deo akirudi jioni amwambie kuhusiana na huyu mwanamke na kwa nini muda wote amekuwa akimdanganya na kuaminisha kwamba yeye ndio mwanamke pekee katika maisha yake. Jioni Deo anaporudi, mara moja anamwambia Sia kwamba bana, kuna kitu nataka nikwambie, kwa hiyo inabidi kwanza tukae chini. Basi wanapokaa, Deo anaanza kumwambia Sia, bana, unakumbuka ile issue yangu ya tenda kule Mwanza? Watu ambao wanatufanyia background check wanataka kufanya surprise visit ya kuja hapa nyumbani, halafu wakikukuta watumie kama kigezo cha kuninyima ile tenda. Wamepeleka maneno ya uongo kwamba naishi na mwanamke mwenye SKENDO, na kama unavyojua kule Mwanza, yani ili swala lilikuwa ni zito sana, kwa hiyo kila taasisi inajaribu kujiepusha nalo. Nadhani wamepewa pesa na watu ambao tulikuwa tunashindana nao kwenye hiyo tenda. Kwa hiyo baada ya kuona wameikosa, wametafuta engo hiyo kuweza kunizuia. Kwa Kwa hiyo nataka nifanye kitu kimoja, naomba nikupangie sehemu hapa hapa karibu na nyumbani, ili tu watakapofanya hiyo visit yao ya kustukiza wasikukute hapa. Sia akamwangalia, oho, kwa hiyo hivyo ndio ulivyopanga na mama Kevin? Unajifanya umjui? Sikia nikwambie, nimeongea na wewe mke wako na anakuambia kwamba mtoto anaumwa. Sitaki uko kunipangia ambako unakoniambia. Kwa hiyo mimi naondoka, nitaishi maisha yangu mwenyewe. Deo pale anajaribu kumbembeleza lakini hakuna anachosikia. Sia anatoka na kuingia chumbani, anaanza kupanga vitu vyake kujiandaa kuondoka. Deo anajaribu kumzuia lakini wapi. Wanavutana wanavutana mpaka wanafika nje ya geti. Kelele zimekuwa nyingi mpaka majirani wanatoka. Sia anamwambia nitakutia aibu hapa. Kwa hiyo nakuomba uniache niondoke zangu. Deo baada ya kuona watu wanazidi kujaa akaona sasa hii imekuwa ishu kubwa. Akamwacha Sia, Sia akaondoka zake. Akakumbuka kwamba yule msichana wa kazi amemwambia kwamba hela imerudishwa kwenye account. Akasema ngoja moja kwa moja niende benki, alafu nitafute hoteli nitulie wakati nikitafakari